Iqra FM.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil azimil minna. Walhamdu miftahun libabil janna. Walhamdu mujibul mazidi fil ata. Wa man yudawim yankashif lahu al-ghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala al-wara mahdha al-karam. Wa a'zamu an-ni'mati hadyu al-khalqi lidinihi al-islami dinil haqqi. Fa arsala al-mukhtara khatma al-anbiya wa manba'a al-asrari masdara ad-diya fabalagha ad-da'wata bil amana was-sidqi wal-ismati wal-fatana wa taraka an-nasa ala mahajja bayda'a ma'a wuduhi kulli hujja. Salla alayka Allahu ya mukhtaru ma janna laylun aw bada naharu. Idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi kulli ithnaini daiman yukhaffaf anhu lisururi ahmada. Fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu masruran bi ahmada wa mata muwahhida. Ahbab an-nabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitambue uwepo wa viongozi wetu ambao wametushikia hii twarika yetu, wametubebea hii twarika yetu. Mimbainihim, baina yao akiwepo ni kiongozi wetu wa shekhe wa mkoa ambaye yeye juhudi zake, bidii zake zinajulikana, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu amwafikishe katika hilo. Lakini pia viongozi mbalimbali wa twarika, lakini namuona hapa kiongozi wa Majmu al-Ahbab yuko kule, japokuwa taarifishwa, lakini pia nitambue uwepo wake. Ndugu zanguni, tukija katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin, huwa mawazo yetu, fikra zetu, tunapelekwa moja kwa moja kwamba sisi tuko Madina mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hizi swala zetu na salamu zetu kwamba tutamfikishia na yeye yuko hadhir. Na yoyote ambaye fikra zake zitapelekwa kwa Bwana Mtume Muhammadin, basi jambo zuri ni yeye kupatiliza, amwambie Bwana Mtume Muhammadin, Mtume amuombee istighfari, kwa sababu wale mabora ambao kwamba wametushinda walipokuwa akenda katika hadhara Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, walikimwambia Bwana Mtume awaombee istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika shairi za Imamu Abu Hanifa alipokwenda katika ziara ya Bwana Mtume, ana maneno yake yale, ya sayyida sadati jituka qasidan arju ridaka wa ahtami bihimaka wallahi ya khaira alkhalaiqi innali qalban mashuqan la yarumu siwaka, mpaka endelea mpaka mwisho akasema, anta alladhi lamma tawassala adamun min zallatin faza bika wa huwa abaka. Allah. Utaona alimamu Abu Hanifa namna gani alitembea na maneno yake haya katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sasa na sisi ikiwa mambo ni haya, tabu ni hizi, mambo yamekuwa hayaendi, tunapokuja katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammadin lazima tupatilize kumwambia Mtume hivyo, kwa sababu Mtume sisi tuna haki ya kumsherekea, tuna haki ya kumtangaza, tuna haki ya kumfurahikia, kwa sababu chochote katika ulimwengu huu wewe ukiotakiona huwa bado chamweleza Bwana Mtume Muhammadin. Hakuna chochote katika dunia Bali katika dini ukisoma ndio haswa huwa wamsoma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tukija katika hadhara kama hizi tuwe na shauku ya kumweleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mambo yetu, na sio mambo yangu mimi nikiyasema, ni mambo ya Al-Qur'anul Karim. Katika Suratul Nisa ukisoma katika 46 Mwenyezi Mungu atuambia, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwabar rahima. Haya ni maneno ameyasema Qur'ani, imetueleza walau annahum, na lau kuwa wao, idh-dhalamu, pindi watapozidhulumu nafsi zao, yani pindi watakapotenda mambo ambayo yamewapelekea wao waingie katika matatizo, jauka, watakuijilia wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii ni Qur'ani. Yani sisi atakapotokea mtu kuna makosa akayafanya, basi moja kwa moja amwendee Bwana Mtume Muhammadin. Japokuwa kuna yule mmoja katika wanawachuoni yeye alipinga akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwendea ni katika uhai wake, imefungwa na uhai wa Mtume. Kwa sababu gani? Dalili yake akasema ni idh huku. Idh imefunga kwamba ni habari ambazo kwamba zimepita. Lakini nasikitika kwa nini kasema hivyo yeye, kwa sababu idh inatumika maana mbili, dharfu lima madha min zamani wa dharfu lima yastaqbilu min zamani, hutumika kote kote idh. Sasa sijui alitumia nini, kwa sababu hata kiyama utaona yauma idhin turaduna la takhfa minkum khafia, ni kiyama. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, ni kiyama. Idh imetumika. Tuendelee hii aya kidogo tuone namna gani sisi tumemkusudia Bwana Mtume Muhammadi. Lakini ukiwa na insafi kwenye hii aya utajua kwamba mlango wa Bwana Mtume kumkusudia haukufungwa, mlango uko wazi. Jauka, khitabu si ni ya Mtume hapo, sio? Fastaghfirullaha, kwanza tumwendee Bwana Mtume Muhammadin. Yani maana Qur'ani inatuambia kwamba haitoshi tu istighfari yako wewe ukae astaghfirullah astaghfirullah. Kwanza ufungue hadhara Bwana Mtume Muhammadin, umhudhurishe Bwana Mtume, kisha baada ya kumhudhurisha Bwana Mtume ndio ulete istighfari yako. Ndio fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. Angalia iltifati ya ajabu katika Qur'ani. Ya hizi vitu zingine lazima kidogo tu tunazidonoa donoa, kwa sababu mimi nasema ukipita katika milango ya misikiti pale huwa kuna vitabu vina tafsiri vimeandikwa kabisa, hivi vitu upati hivi. Sasa lazima tu tunavidonoa vidonoa kidogo, ili wanafunzi mfano wangu na wenyewe wapate kuangalia kule wanachuoni wamesema nini. Hapa utaona ni iltifati ya ajabu. Iltifati manake huwa ni kuhama kutoka katika usulubu, mfumo wa maneno fulani, ukenda katika usulubu, mfumo wa maneno mengine. Huitwa katika mambo ya lugha hii ni iltifati, na ina utamu wake. Katika lugha ina utamu wake na ladha yake. Mfano katika Suratul Kauthar ukisoma, Mwenyezi Mungu atuambia nini? Inna a'tainakal kauthara fasalli li rabbika wanhar. Ilikuwa kilugha ni sawa tuseme fasalli lana, kwa sababu si inna a'tainaka, ilikuwa fasalli lana. Lakini kwa nini fasalli li rabbika? Iltifati hiyo kutoka katika dhamiri ya wengi kuja katika dhamiri ya mtu mmoja, fasalli li rabbika. Hii ina utamu wake, sina haja nikuonyeshe tu hapo. Kwa nini pamefanya iltifati hapo? Iltifati imefanyika kwa sababu ilipokuwa mambo yamekuja ni ya Mwenyezi Mungu, kwamba fasalli, swala si ya Mwenyezi Mungu. Huko ilikuwa inna atainaka, tumekupa nini? Ilikuwa Mwenyezi Mungu atatumia usulubi yoyote, lakini ilipokuja katika masala ni ibada, ikabidi Mwenyezi Mungu aingie mwenyewe, fasalli li rabbika. Hiyo ni iltifati. Sasa na huku jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, iltifati ilikuwa kawaida tuseme wastaghfarta lahum. Angesema hivyo Mwenyezi Mungu kweli mjadala ulikuwa umekwisha, imefungwa. Lakini Mwenyezi Mungu akauacha mlango wazi, akaweka sifa ambayo kwamba ni rasul. Mtume akiwa kafariki, akiwa yuko hai, yeye ni rasuli, haiondoki. Allahumma salli. Yeye ni rasuli tu, ndio wastaghfara lahumur rasulu, akawaombea Istighfari wao nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La wajadullaha, waangalikuta Mwenyezi Mungu tawwabar rahiman, ni mwenye kukubali toba mno, tena Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurahamu. Hivyo hii aya inatupeleka usulubi ya moja kwa moja tunapokuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin, tumfurahikie, tumswalie, tumtangaze, tumsifu, kwa sababu katika kule kumsifu Mtume sisi twanufaika. Nimeanza na shiri hapa, wengine wanasema ni za Ibn al-Jazar alipopokea kile kisa cha Abu Lahabi kwamba kila siku ya Jumatatu Abu Lahabi huwa anahafifishiwa adhabu kule aliko, yuko motoni yeye. Imekuja riwaya kwamba alipofariki Abu Lahabi, baada ya mwaka mmoja, baadhi ya ndugu zake walimuota, na katika waliomuota inasemekana ni Al-Abbas bin Abdul Muttalibi. Alimuota akamuuliza, vipi hali yako? Akasema, ana finnar, mimi niko motoni. Ghaira anni yukhaffifu anni fi kulli ithnaini, isipokuwa mimi nakhafifishiwa adhabu kila Jumatatu. Sababu yake nini? Asema li'itaqi jariyati Thuwaibata, kwa sababu ya kumwacha kwangu huru kijakazi Thuwaibatul Aslamia. Thuwaibatul Aslamia alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahabi huyu. Alipozawa Bwana Mtume Muhammadin, huyu Thuwaibatu alikwenda kumpa bishara mwenye kummiliki wake kwamba yule kaka yako amezaliwa kijana na ameitwa Muhammadi. Abu Lahabi akafurahika, akasema kwa bishara hiyo wewe na kuacha uwe huru, uende kamnyonyeshe mtoto wa ndugu yangu. Hii tu. Lakini huyu Abu Lahabi imekuja ni bishara kwamba yeye ni wa motoni, na sababu ndo mtu wa mwanzo alompinga Bwana Mtume Muhammadi kwa ile sura maarufu inajulikana, tuna haja kuitaja. Sasa alikuja akaonekana ndotoni huyo, akasema mimi bwana, huku niliko mpabaya, lakini mimi siku ya Jumatatu tu huwa nakhafifishiwa adhabu, kwa sababu alipozawa Bwana Mtume Muhammadi mimi nilifurahika. Mabwana, huyu si Muislamu huyu, alifurahika kwa sababu ya kuwa kazawa Bwana Mtume Muhammad sallama. Sasa Al-Hafidh ibn al-Jazari akasema, vipi hali ikiwa atakuwa huyu ni kafiri na yamekuja matukano yake kwamba yeye atakuwa ni wa motoni, atakuwa ni wa motoni, lakini anakhafifishiwa adhabu kwa sababu ya kufurahikia Bwana Mtume Muhammad. Fama dhannu bil mu'mini alladhi, ni ipi dhana yako kwa muumini ambaye kwamba maisha yake yote, umri wake wote ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atamfurahikia Bwana Mtume Muhammadin, bila shaka yeye moja kwa moja pepo ni yake kwa sababu ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hivyo ndio utaona tumewekewa hadhara kama hizi, tufaidike duniani na tufaidike na kesho akhira, kwa sababu kule kumpenda Bwana Mtume wewe ni pepo, wewe utafufuliwa na yeye. Kwa hadithi maarufu aliyokuja nayo la Arab, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammadi. Al-Arab, Arab ni mabedui wale. Al-Arab tuseme Waarabu, la, Arabu ni wale mabedui. Na mabedui ni watu gani? Ni wale watu waishio maporini kule, hawana tamaduni za kimjini, huitwa Arab, huitwa Arabu na wana mambo yao. Yeye akakutana naye barabarani pale, atakajue mjini ni wapi, hakusalimii wala hakuombi samahani. Bwana, mjini ni wapi? Ha, kanuni zao. Hana haja ya yeye anini kusalimia ni shukran, barakallahu fik. Uje tena Sheikh, uje tena. Ngoja nitoe. Jamaa mbona mnacheka? Allahumma salli. Aje tena.
Sallallahu ala Muhammadi.
Sallallahu alayhi. Arab yule, sasa tutazungumza Arabu tusema yake mnakuja sasa Sheikh. Shukran. Eka. Allahumma salli sallam alayhi. Yule mmoja katika Arab aliingia msikitini kuswali. Ule imamu akawa anaswalisha ile al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Alipo yule Arabu akasikia na huyu anasoma nini? Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Basi alikuwa na bakora yake akaitoa akaanza kumtandika yule imamu. Tandika tandika, al-arabu ashaddu kufra. Sasa kuacha swala hawezi yule imamu, na huku Sheikh huyu apatie hapa. Haya.
Bakora, tandika bakora. Imamu mida akabadilisha, wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, asema nafa'atka al-asa, fimbo imekufaa. Ulikuwa tutukana wewe, bila ya fimbo wewe usingebadilika. Mwanzo mwa Uislamu yule mmoja naye aliingia msikitini, mabedua na mambo ya ajabu sana. Aliingia msikitini kuswali. Poingia msikitini, imamu hajui mbele ya aya nini. Falan abraha al-ardha, Allahumma salli wa sallim alayhi. Shekhe uje tena. Ile falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi, hajui mbele nini. Sasa Mwarabu ana haraka, yule bedui anataka toke zake ende katika kazi. Sasa akasimama yule bwana kang'ana pale pale, falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi, sitoki, siache ardhi, siondoki mpaka babangu anipe idhini. Akakasirika mbedui, idha lam ya'dhan laka abuka sanaqumu ila sabah, babako asipokupa ruhusa tutasimama mpaka asubuhi. Mambo gani haya? Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Do, maulidi ya leo nzuri kweli bwana. Basi yule mwingine naye Arab alikuwa akipendwa na Bwana Mtume Muhammadin. Tena Mtume akasema zahiru badiyatuna wa nahnu hadhiruhu, Zahiri ni mtu wetu wa porini kule mashambani na sisi ni watu wake wa mjini. Bwana Mtume alimpenda sana huyu, ndo na sisi tumpende sana Bwana Mtume Muhammadin. Unajua kilichomtokea huyu bwana? Yeye alipokuwa akitoka kule atokako, anamletea kitu Bwana Mtume Muhammadin, ndo raha yake. Haendi aendako, ila akija pale mjini lazima amemletea kitu Bwana Mtume. Basi Mtume alimpenda sana. Na ikiwa Mtume hayuko, mashehe wako sasa hivi mabwana, unajua maisha mnayofanya magumu ni nyinyi wenyewe. Mashehe hamuangalii. Mimi na msemo wangu, ukiona mashehe wamependeza kwamba ni michango tu, unafikiri nini? Kwani shekhe hawezi kupata mtu akampa milioni 1? Shekhe mnawatuhumu vibaya, na hawa ni watu wa dini. Luhumul ulamai masmuma qalla man ta'arrada laha famata ala alislami. Nyama za wanawachuoni tahadhari, zina sumu. Yaani utakapomsengenya mtu ambaye kwamba akapiga miaka 10 kwa sababu ya aijue dini, halafu namsengenya, unajitia hatarini. Basi siku moja Zahiri anapita, Bwana Mtume akamfumba macho. Fumba macho. Sasa hajui nani. Akaanza kutapatapa, nani, mbona umenikamata, niwachie bwana, mbona. Baadaye Mtume akamwachia, ya Rasulullah, ni wewe? Amwambia, naam, mimi nimekushika hivi, nataka nikuombe dua siku ya Kiyama. Ameshikwa vile na Mtume, lengo nini? Aombe dua. Ndio maana na we Mtume mpende. Yaani huku kumtangaza kwako Mtume hakuendi patupu. Hii ni nuru yako ambayo kwamba kaburini kule ukiwekwa wewe utaipata swala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hivyo ndugu zanguni, hadhara hii, jalsa hii ambayo kwamba tumeikaa, tusafishe nia. Wanasema katika sirrul wilaya, siri ya kwanza ya uwalii ni mtu ndugu yako Muislamu ukimwona umsafishie nia. Hakuna alokamilika, kullukum khata'un, hakuna alokamilika. Tena akatumia kullul kulliya hapa, istithna unaweka ya Mtume katika mambo ya mantiki. Kuna kullul kulli na kuna kullul kulliya. Nyote ni wenye kukosea, usije ukastaajabu ukamkuta Sheikh wa wilaya ntizama Simba na Yanga ukashtuka du. Mfano lakini jamani, na ni kweli eh? Sasa usije ukamkuta huko ukashtuka. Kullukum khata'una. Sio kamkuta huko ukashtuka, imekuwaje? Astaghfirullah, shekhe nana, kwani yeye shekhe hafai kufurahika? Na shekhe hufaa kufurahika. Hufaa kufurahika kabisa. Na yeye ana moyo kabisa, hupiga kama wa wengine. Lakini tufurahike zaidi kwa Bwana Mtume Muhammadin, ambaye swala yake Allahumma, ambaye swala yake tunayomswalia ni swala ambayo inatengeneza nyoyo zetu, kwa sababu lakini kwa sharti tu tusafishe nia. Tukisafisha nia tunaweza tukaona mambo ya ajabu ambayo kwamba wengine hawayaoni ila sie Waislamu tu kabisa. Allahumma nia tu.
Siri ya kwanza ya wilaya ni kusafisha nia kwa mtu Muislamu mwenzio. Hata kama anakupinga we mfurahikie tu. Hata kama anakupinga we mfurahikie tu. Mfurahikie. Kwa sababu sisi leo mfano malaika hatuwaoni, lakini kuna maswahaba walikuwa wanawaona malaika. Tukiyasema haya kuna wengine wanapinga, pinga, sema hayaingiliki akilini, akili yako iweke mbali. Sitozungumza hadithi za Bwana Mtume Muhammad ambazo kwamba ni maneno ambayo yako mbele ya akili zetu. Tukizungumza hadithi bwana, akili yako itupilie mbali, usio kakaa unawaza hivi akili yangu, akili yako nini wewe? Usiafishe akili katika hadithi ya Bwana Mtume. Ni malize maneno yangu nikae chini sikuchosheni. Imran bin al-Husayn, kuna sahaba mmoja akiitwa Imran bin al-Husayn. Huyu wanawachuoni wanasema akitajwa katika hadhara yoyote, katika majlisi yoyote, katika dua yoyote, basi dua ile huwa inakubaliwa. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu kwa kumtaja sahaba kama huyu. Huyu alikuwa amepatwa na ugonjwa anasema bawasiri, yani alikuwa na ugonjwa kutokwa na damu. Hawezi kwenda katika sehemu mbalimbali wanazokwenda maswahaba, hawezi kwenda mpaka hata akienda katika hadhara Bwana Mtume Muhammad mpaka abebwe, na akibebwa afunikwe shuka shuka katika miguu yake kwa sababu damu inatiririka. Kenda hivyo huyu bwana katika hii hali, lakini malaika alikuwa anawaona na anawasalimia na wanampa mkono. Amekwenda, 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 akaingia ghera. Wenzangu wanakwenda katika jihadi, wenzangu wanatumwa sehemu kadha, wanakwenda sehemu kadha, mimi siendi. Siku moja akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipokwenda akafika, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yuafiani, ud'u li Allah an yuafiani, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu anipe afya na mimi, hii hali imenichosha. Mtume akamwambia, unataka dua? Akainua mikono Bwana Mtume Muhammad. Yule bwana pale pale akapona pale pale, damu haitoki, akaondoka naye kafurahika. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaja analia katika hadhara Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, kinachokuliza nini ewe Imran? Mbona unalia, kinakuliza nini? Asema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa ni mgonjwa, lakini malaika nilikuwa nawaona na ninawasalimia, lakini sasa nimepona, malaika siwaoni. Fatabassama Rasulullah sallallahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka akamwambia, ya Imran, ewe Imran, hadha bihadha, badala ya hili ni badala ya hili. Unataka kuwaona malaika wewe? Isbir ala balaika, isbir ala daika, subiri katika balaa zako ulizoonjwa, subiri katika shida zako, subiri katika mitihani yako. So unataka kuona malaika wewe? Subiri katika hilo, malaika utawaona. Akamwambia, ikiwa ni hivyo ya Rasulullah, niombee dua maradhi yangu yarudi, kwa sababu amekosa ladha, kakosa ladha. Ladha ni yeye awaone malaika, ladha ni yeye apeane mkono na malaika. Basi Mtume akanyanyua dua pale pale, yule bwana akarudi katika hali yake ile ile ya kutokwa na damu, lakini malaika anawaona, anawapa mikono. Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika hali hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante sana.
Iqra FM.